Una watoto wangapi?
Wawili, mwingine yuko pale.
Na mume yuko wapi?
Mume alinitelekeza siku nyingi.
Sasa na nyinyi mnaendaga kwa wanaume wanaowatelekeza hivi? Na nyinyi wanawake, unapomwendea mwanaume hujui kama huyu atanitelekeza au nitakuwa naye. Si mambo yanaonekanaga hapo hapo mwanzoni. Unajua huyu anataka lunch tu huyu. Akishakula lunch imeisha hiyo. Mbona mambo yakogo wazi? Nilishawahi kufundisha hilo somo, mnakumbuka? Mambo yakogo wazi tangu mwanzo kabisa wa kuongea na mtu pale pale ndo kila kitu kimenyooka. Unajua tu huyu ni stunt. Hamna chochote. Unakubali anakuvuta. Sasa kwa hiyo mwanaume amekuachia watoto.
Ndio, niko na watoto wawili.
Alikuzalisha wote wawili?
Ndio.
Anaenda anarudi mwingine.
Hapana, huyu ndiye ameniacha naye, alivyobeba tu mimba ya huyu ndio akaondoka, mpaka leo sijamuona tena.
Sasa watoto wake atunzi.
Hamna kitu chochote anachotoa wala sijui aliko.
Sasa nani anakusaidia?
Nilirudi kwa wazazi, baba naye akawa ananifukuza kila siku nalala.
Nani anakufukuza?
Baba.
Maana sasa anaona umekuwa mtu wa ajabu. Kwa hiyo wewe kesi yako kwa Mungu ulikuwa unamwambia Mungu afanyeje ili nikutamkie?
Nilikuwa naomba tu nipate kufunguliwa mlango niweze kupata vitu vyangu nifanye kazi.
Kwa hiyo unaomba Mungu akusaidie mlango ufunguke.
Kwa naomba unipe msaada nifunguliwe mlango. Nimefungiwa mlango.
Umefungiwa mlango kwa sababu gani? Sema basi jamani, mnani?
Nadaiwa kodi.
Rudini kwenye viti. Hamjui hata kujieleza.
Nadaiwa kodi 180,000.
Hamjui kujieleza. Rudini kwenye viti. Unasema?
180. Nadaiwa 180,000.
Sasa unazunguka mambo mengi, mimi muda wangu unaisha. Haya, wewe nakusaidia hiyo 180,000.
Asante sana baba.
Haya, nimekuruzuku 200,000, shika.
Barikiwe sana baba.
Hosanna Bukole, Hallelujah.